Yetu kuukamata Uislamu kisawasawa na tukawalea vizazi vyetu, watoto wetu katika Uislamu. Sisi tunaridhika tukiona watoto wamekimbia hata madrasa, lakini wakawa wanakwenda skuli ili tuwafaulu form 4, form 6, na tunavyodhani ya kwamba kumlea mtoto hivi ndiyo mafanikio, tunatazama upande mmoja. Hatujawahi na wachache wanaowahi kutazama ya kwamba tukiwa tutamshibisha Uislamu akautetea Uislamu, hata ikiwa atashika uinjinia, atakuwa pilot, atakuwa daktari, katika udaktari wake na katika dhamana yake aliyonayo kiongozi au pahala popote atakapokuwa, kwa Uislamu wake atasimama vizuri na atamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujatizama hivyo. Yuko tayari kuhasimiana na walimu wa madrasa bila hata kumpa haki zake, kwa sababu tu yeye anataka mtoto huyu afike mbali kielimu. Una uhakika kwamba huyu atafika kuwa huko unakotaka kabla hajaingia kaburini? Au katangulia wewe kwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ulimlea vipi huyu? Tumeufanyia nini Uislamu? Swali hili kila mmoja wetu basi aondoke nalo na ende kulifanyia kazi ili tuhakikishe ya kwamba ile kazi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alipitia katika kipindi kigumu kutufikishia sisi ujumbe na ukatufika, alhamdulillah. Sehemu ya kushukuru neema hii ni kuifanyia kazi hii aliyoleta Mtume sallam, kuifanya kazi kisawasawa, ili na sisi tuwe katika waja ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia.